Hapo tu hapo nakuombea. 28:13.
Biblia inasema
Kabla hujaenda huko naweza nikasahau. Tangazo Jumapili ijayo. Haleluya. Jumapili ijayo nataka niwape tangazo kabla sijasahau. Jumapili ijayo ni siku ya kuvunja nira. Haleluya. Nira. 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 Halo. Umenisikia? Kwa mfano nilikuwa nasema unakimbia huku umefungiwa kilo 50 begani.
Amen.
Hiyo ndio nira. Yaani nira kazi yake ni kukufanya usiwe na spidi binafsi. Yaani unakuwa na spidi au unakuwa na kasi ambayo yaani unatembea ukiwa umeungamanishwa na kitu kingine. Kwa hata ukitaka wewe ukimbie, yule mwenzako anakuambia tutembee. Halo? Yule uliyeungamanishwa naye anakuambia tutembee. Tukimbie bwana, mimi siwezi kukimbia. Unakuwa unavutwa huku. Unatamani ukimbie hivi huku unavutwa. Hiyo ndio nira anayoizungumza. Nira kimsingi, nira ni nini? Ni ile mti au kamba ambayo ng'ombe hufungwa, ng'ombe na ng'ombe au punda na punda wanaunganishiwa, kile kinachowaunganisha, alafu wanatembea pamoja barabarani, ndio inaitwa nira. Kwa hiyo punda mmoja akisema hivi, mimi nataka bana nikimbie, nataka kuwahi nikimbie. Mwingine anasema bana mimi nimechoka. Kwa hiyo inabidi tu waokotane. Huyu mmoja anataka kukimbia, mwingine anavuta nyuma. Halo? Hiyo ndio nira. Mungu akaniambia kuna vifungo vya nira vinatakiwa vivunjwe. Haleluya. Na kwa hiyo Jumapili mwalike jirani, mwalike ndugu, mwalike rafiki. Jumapili kusanya watu wote unaoweza kuambia Jumapili tunavunja vifungo vya nira. Haleluya. Jumapili. Jumapili tunavunja vifungo vya nira. Sijui kama nimeeleweka, sijui kama nimesikika. Haleluya. Hakikisha unaalika watu, hakikisha unaalika watu. Wainjilisti hakikisheni mnasimamia, alikeni watu. Halo? Leteni watu. Haleluya. Tuvunje vifungo vya nira kwenu ninyi, lakini na kwa watu wengine. Haleluya. Haleluya. Kwako wewe ambaye umekaa hapo muda mrefu usogee, ni kwa sababu wakati mwingine umefungamanishwa na nira. Bibi yako mko naye. Halo? Mtu akiwa anakuona anakuona na sura mbili mbili. Akikutana hivi, anakuwa na sura mbili mbili, moja ya bibi, nyingine ya kwako. Sio kama mnanielewa. Moja ya bibi, nyingine ya kwako. Kwa hiyo zinakuwa zinamchanganya changanya. Mchumba kaja akikuangalia Esther, anaona sura moja ya kwako, nyingine ya bibi, nyingine ya shangazi. Zinamchanganya nini? Bibi. Na hasa wale wenye majina ya bibi hapa, wenye majina ya babu, wenye majina ya bibi, wenye majina ya mashangazi. Ni nira hiyo. Halo? Kila unataka kujitumia mpende Mungu, unataka kujitumia mpende Mungu. Kuna roho nyingine unasikia inakuvuta nyuma. Inakuvuta. Kwa nini? Yule shangazi yeye hampendi Mungu. Mmefungamanishwa naye nira kwa jina. Subiri nitafundisha. Haleluya. Nitafundisha siku ikifika. Haleluya. Aha. Sasa nilikuwa nataka kusoma hilo andiko, lakini kabla sijasoma nikasema nitangaze hilo tangazo nisije nikasahau. Haleluya.
Amen.
Hilo andiko kwanza, alafu kuna mtu wa ushuhuda hapa nimesahau. Nitampa nafasi. Haleluya.
Amen.
Nisome kwanza hilo andiko.
Biblia inasema Bwana atakufanya
Biblia inasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, hui chini.
kuwa kichwa wala si hui chini utakapoyasikiza maagizo ya Bwana.
Nisomee vizuri.
Hui chini utakapoyasikiza.
Hapana. Nisomee vizuri.
Bwana asifiwe sana.
Kuna kitu kama sikipati hivi.
Neno la Bwana linasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu,
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu. Haleluya. Hapo mahali napataka hapa sipasikii. Sijui kama mimi ndio ulinipita wakati unasoma, mimi nilikuwa sijapasikia. Hapo ndipo unapotaka. Utakuwa wapi?
Juu tu.
Utakuwa kichwa wala utakuwa nini? Na wewe utakuwa wapi?
Naomba uongeze hilo neno, utakuwa
juu tu.
Halafu anasema
Utakuwa juu tu wala hui chini.
Wala hui chini. Hey. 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 Inatosha mtumishi.
Amen.
Inatosha kwanza. Anasema wala hui chini. Yaani wewe maisha yako, haleluya, ni ya juu tu.
Amen.
Chini marufuku. Chini marufuku. Bwana anasema nitakufanya kuwa kichwa na wala sitakufanya kuwa mkia. Kwa hiyo wewe kuwa mkia ni marufuku. Ukiwa darasani unapenda kuwa mwisho, lazima ujiulize, mimi ni wa ukoo gani? Maana ukoo wa Yuda, ukoo wa Israeli, sisi tulio wazao wa Ibrahimu tumeambiwa kuwa kichwa na wala sio mkia. Haleluya. Kwenye maisha ukiwa chini lazima ujiulize swali. Maana mimi ni wa uzao wa Ibrahimu, nimeagizwa nitakuwa juu tu. Haleluya. Imekuwaje ninakuwa chini tena? Oh my God.
Amen.
Inakuwaje niko chini leo? Na tumeamriwa kuwa juu, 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 tu, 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 tu. Angalia neno juu tu. Maana yake chini wewe hapakuhusu. Unafanya nini huko chini? Muulize mwenzako. Mtikise bega jirani yako, muulize huko chini unafanya nini? Huko chini unafanya nini huko chini? Wewe unaamua kuwa juu, huko chini unafanya nini? Hajakuelewa, mtikise tena vizuri. Akiswazwa mfinye kabisa. Muulize huko chini unafanya nini wewe?
Amen.
Haleluya. Bwana amesema wewe utakuwa juu tu. Wala hui chini. Angalia. Hapa nyuma kuna maagizo ameyasema. Kuna maelekezo ameyatoa. Halo, anasema iwapo utaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Ndio ile 28 anaanza hiyo mstari wa kwanza. Anasema ikiwa utaisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ndipo baraka hizi zitakapoambatana na wewe. Hizi baraka anazozitaja, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mijini. Anataja, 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 anataja. Alafu anafika mahali mstari wa 13 anasema wewe utakuwa kichwa sio mkia. Ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako utakuwa na wala sio mkia. Maana kama unaendelea kuwa chini, hujaisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kama unaendelea kuwa chini na unaendelea kuwa mkia, hujaisikia sauti ya Bwana Mungu wako sawa sawa. Haleluya. I have made up my mind. Nimeamua kugeuza. Haleluya. Siku ya Jumapili, ya Ijumaa, wakati tunaomba, Mungu akaniambia, Mungu akikuinua ni nani wa kukushusha? Hiyo hiyo neno lilikuja hivyo hivyo. Bwana akikupandisha ni nani wa kukushusha? Akaniambia mmegeuzwa, mlivyozunguka imetosha. Na sasa Bwana amekuinua, ni nani wa kukushusha? Haleluya. Haleluya. Nikarudi kwenye Biblia yangu nikasoma katika Samueli wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 7. Bila shaka anasema kwamba Bwana hufukarisha na Bwana hutajirisha. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 nafikiri pale. Mstari wa 7 nafikiri na wa 8. Anasema Bwana hufukarisha na Bwana hutajirisha. Anasema humuinua mnyonge, hey, na kumketisha mahali pa wakuu.
Amen.
Haleluya. Bwana akikuinua ni nani wa kukushusha? Sema nimeinuliwa na Bwana. Hakuna wa kunishusha tena. Nakataa kurudi chini tena. Mimi ni wa juu tu. Siwezi kurudi chini tena. Hey! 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 Wangapi wako tayari tupae pamoja kama tai? Hebu simama, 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 simama. Nyosha mikono yako hivi. Nyosha mikono yako hivi. Nyosha mikono kama tai. Nyosha mikono kama tai. Sisi wa chini tena. Hema ya kataya mahaya. Sisi wa chini tena. Nyosha mikono yako vizuri. Nyosha mikono yako vizuri. Jipanue vizuri kama unapaa juu kama tai. Hey, unajua ndege wa kawaida wanarukaruka maeneo haya, wanarukaruka maeneo haya, maeneo ya chini chini, wanarukaruka maeneo haya, lakini tai anaruka kwenye anga za anga juu sana kule. Na sisi leo tunapaa kama tai, tunaruka juu sana. Haleluya, haleluya. Sisi ni wa juu tu. Maana imeandikwa wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya. Hey, anasema nao watapaa kama tai.
Kwa mbio wala hawatazimia. Tena sema hata wenye nguvu na vijana watachoka, lakini wale waliomngojea Bwana, hey, watakwenda kwa mbio wala hawatachoka, hawatazimia. Haleluya, haleluya. Mungu akupe nguvu ya kupaa kama tai leo. Paa juu sana kuliko vimo vyao. Paa juu sana kuliko kawaida. Toka chini, paa juu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Paa juu, paa juu, paa juu, paa juu. Sema na paa. Na paa juu. Mimi ni wa juu tu, si chini. Chini kuna magonjwa. Chini ni umaskini. Chini ni kukataliwa. Juu kuna kibali, kuna kuonekana. Chini kuna kufichwa. Juu kuna kuonekana. Sifichiki tena. Mimi ni wa juu tu. Tangu leo mimi ni wa juu tu. Mimi ni wa juu tu. Maisha yangu lazima yafanane na watu wa juu. Mimi ni wa juu. Nuru yangu lazima iangaze. Mimi ni wa juu tu.